Yes, of course, karibu sana mtazamaji wa Rich Media. Karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani, na by the way utakuwa umeimisi sauti kwa mara nyingine tena, tunazungumza michezo ukweli na uhakika. Leo ni mechi kati ya Tanzania, nikizungumzia timu ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia umekutana na Zambia katika dimba la huko Ivory Coast, lakini pia nikwambia kwamba Watanzania wameweza kufanya makubwa ambayo yamejidhihirisha katika hatua hapa na pale, na ubora wao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Ili mechi saa 2 kamili kutamatishwa mida ya saa 4, lakini pia kwa upande wa nikizungumzia upande wa Congo wamekutana leo na Morocco, DRC Congo katika dimba la Ivory Coast. Nikizungumzia Congo na Morocco wametoshana nguvu leo, naona kabisa dhahiri shahiri kabisa Taifa Stars imeonyesha uwezo wake ambao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya katika hatua ya hapa na pale. By the way, niko hapa na full package stories na watu ambao wamefanya vizuri kweli kweli kwa siku ya leo. Goalkeeper alisimama Manula, Mwamnyeto, Baka, Zimbwe, Bajana, Himid Mao, Faisal Salum, Mnoga, Msuva, Samatta na Kibu Dennis ndio wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa kukimbia. Sababu zimebadilika, wakina Mudathir hao wameingia na uwezo wao umekuwa uko na nyakati nzuri kweli kweli. Bila kupoteza wakati, kile ambacho amekizungumza Ali Shabani Kamwe amesema kwamba leo tumewaroga Zambia. Hii ni according to yeye ambapo amezungumza katika mitandao ya kijamii na ime take over kweli kweli. By the way, ni swala kubwa ambalo limehappen this time around na michezo inazidi sana kusimama na kuelekea ukingoni. Kijaribu kuwatazama katika msimamo wa kwanza ni Morocco, wa kwanza, wa pili ni Tanzania, watatu ni Congo, wa nne ni Zambia. By the way, ni furaha iliyoje kwa kile ambacho amekifanya na Stars wanaendelea kupeperusha bendera yao kipasavyo katika hatua ya hapa na pale. Mimi naitwa Presenter Rich. Pengine una mtazamo gani kwa kile ambacho kimetokea leo? Na cheka panda comment, tapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment.